Hello, hello, good family. It's again another beautiful day. We thank God for the gift of life and we are here again. So welcome and welcome again to my YouTube subscribers, to my returning subscribers, to everyone who come and watch my video. Let me take this opportunity and say God bless, be blessed, be blessed, and be blessed. I'm so happy, I'm so grateful, and I will never get tired of saying so. So before I go further, check if you have subscribed, if you have put the notification bell on, so that whenever I upload a video, you will be the first one to be notified and ukuwe wa kwanza kupokea news zikiwa moto moto. Don't be left behind because tunaenda na wakati. I'm so sorry for yesterday I did not post. Mambo ni mengi but leo niko hapa. So kwa wale ambao wanakuja wakiangalia and mlikosa on Saturday and yesterday, I'm so sorry, but now umbea it will be back to back. I'm here again and I'm not going to fail you because I'm so sure kuna watu wamekuja wakiangalia, they have not seen new post for the 2 days, but guys, I'm here again. Be blessed, be blessed. So today I want to talk about Bebi. It's all about memories. It's all about good moments with Oga Obinna because yeah, kizuri lazima kisifiwe. Lazima to learn from our past. We have people out there we wenye tunaangalia, we have to look to them and we learn and grow every day. So leo I'm talking about Bebi and Oga Obinna. First of all, kuna zile memories zenye waliweka pamoja zenye ukiangalia with the saga that was happening, you are like, wow, these people walikuwa na something good and we would love to see them together again for more inspiration, for more energy, for more, any more and more and more. There are some clips that I will share here. Uone tu the vibe that ilikuwa hapo ambapo my sisters Pamela mwenye amekuwa kwa show ya Obinna, of which I'll bring another update about her. Hizo clips I want you to take, nataka muangalie so close so that we see the difference between the two. You see the difference between the two, it is something totally different, but we will never compare mtu na mtu because hawa ni watu wawili different and everyone akona ile uwezo wa kufanya kazi yake vile yeye anajua, vile akili inamwelekeza. Yani thinking capacity is totally different and also yeah, akili ya kupanuka iko different, so you can't compare the two, but I'm just putting this across to see the memories. Kila kitu inafanyika for the memories, be it good, be it yenye sio mzuri, but Oga Obinna and Facebook, their memories, they are so wow, they are so wow. And guys, let me tell you, there is a time Oga Obinna, people were coming to his show while Bebi was there. Ukiona tu side eye, my friend, ilikuwa like, what? Eh? Huyu naye wamedansa aje hapa? Then for Bebi, she was like, my friend, I'm here to stay. And that ilikuwa ina motivate so many people, ambapo wali create so different mixed reactions, thinking that these people maybe wana date, wanafanya nini. Walituchanganya, wakatuchanganya, wakatuchanganya until the end tulikuja kujua these people were working na walikuwa wana work smart ku grow brand zao, kufanya at least to kufanya community ambayo inawasurround na sisi mafans kukua motivated in a way that, yeah, when you look at them unajipea tu nguvu ya kuendelea tena na tena. So guys, again to Pamela mwenye nimesema nitaongea story yake. Pamela's story, people were saying it was totally different, apart from kucheza, kudance, apart from watu kukuja hapo Akiwaserve, vile alikuwa anafanya kazi yake akiwaserve, alikuwa akiitwa, watu walikuwa wanaona kama kuna ka attitude. Huh? I don't know, but people said Pamela alikuwa na attitude to a point where hawakuona hiyo attitude kwa Bebi. So for me sharing these clips, I want you to comment down below mniambie kuna any mahali penye Bebi alikuwa na attitude ama ilikuwa tu vibe after vibe. Unaona? Ama ilikuwa tu vibe after vibe. And heshima tu, let us focus kwa heshima. Heshima yani itakupeleka mbali, it will make you grow and it will make your personal life to be yani respected. Ukiwa tu na heshima kila kitu it will just flow. So walisema Pam kazi yake ilikuwa ni kudance, kazi yake ilikuwa ni yani alidance sana, hakukuwa na ile mindset, hakukuwa na focus, hakukuwa anafanya nini. Haya ndio mambo yalikuwa yakiongelelewa kwa mtandao. Up to now kila mtu ako na vile anaangalia mtu, kila mtu ako na vile ana learn something out of it. So let us not judge. This update ni all about the memories yenye Oga Obinna alitengeneza na Dem wa Facebook, and up to date bado tu anamsifu na anasifu penzi lao, mapenzi yao ambayo walishare pamoja, na anasema ako ready, ready again and again, and for Bebi to have so more winnings, he is just okay, ako hapo kumsupport. Hakuna mahali atamtaja in a bad way kwa sababu hata hana evidence ya kutoa ya kwamba this she did wrong, hapa tulifika hivi, tukafikia hapa, tukafanya hivi, hii ndio mambo hamukuona. Because even fans tutamuuliza mbona hukuleta hayo maneno kwa wakati uliofaa, unaleta saa hii. Na pia sisi hakuna mahali Bebi amewahi ongelelea Oga vibaya to a point where tukaona hapana, this girl amego astray na anatuletea vitu at the wrong time, vitu zenye sisi kama mafans wake hatuelewi. But rather walileta memories, wakaleta vitu vizuri, wakamotivate, wakajenga, wakapatia watu hope. Kuna organization walikuwa wanafanya, wanatembea hapa kule, wanapea watu hope, ambapo it worked so well. So tunawapea maua, tunajua everyone has a weakness, even Bebi has a weakness, nani ako na weakness, but all along they played their role so well, na maua itabaki kuwa yao. And we as fans bado tunawahitaji tu kuwaona pamoja siku moja, angalau tu tujibambe, tufurahie, because we love you guys. And for my subscribers, for my returning subscribers, endeleeni kunipush at least nifike 200, because so far so good. I love your support, I love your energy, I love everything, I love the time that you take to watch and leave me a comment. Kuna comments niligo through ambapo in my next video I will be reading them out na nitaongelelea about hizo comment. God bless you and stay connected. See you on the next one. Bye.
Babe, tutaenda na hii mvua.
Ni heri ninyeshewe kuliko nikose kunyesha for 9 months.
Mbona unakunywa maziwa? Bado umeni confuse. What's happening?
Naongeza afya. Halafu unajua maziwa yangu ni yako, si ya watoto. Sasa naongeza stock.
Mpaka naona unaniwekea sukari ikuwe tamu.
Yes, ikuwe asali.
Okay.
Ni wa crush wako. Unajua vile unavyo Amber Ray vile si tunamvijua unamview na macho ya mapenzi.
Oh, okay.
Ungekuwa na mapenzi ungeona hata ana figa.
Ah,
But sasa hivi unamnyemelea.
wacha uongo. Amber Ray hata kama singekuwa namkrashia walai.
Amber Ray si mrembo sana. Figa yes yako naye sijakataa but haijakamilika.
Okay, Vera.
Vera Sidika. Vera Sidika naye iko hiyo size 8 lakini kwa umbali. Pia ukikaribia inaanza kudisappear. Yes. Yeah, lakini wewe na Amber Ray waoni vizuri.
Uda. Eh.
Eh. So waambie tu Rapudo acheze na mimi.
Okay.
Juu hata mimi nilikuwa na crush ya Rapudo by the way. Siku aliachana mimi naye nilienda maandamano. Lakini nikashindwa napata aje Rapudo kumexplain ametoka kwa size 8 anaingia kwa baiskeli. Hapo ndio difference ilikuwa.
Unataka Rapudo.
Yes, naona nataka Amber Ray tuunde deal to fight your marriage.
Yes. Hivyo. Na mimi nitumie.
Okay.
Mimi nitafute Rapudo tu amelewa tumwekee kitu alale, nimtumie vibaya nipe mimba niweke kwa mtandao. Si unajua atatoka kwa ndoa akuje kwako.